Na mambo mengi leo ambayo tutayafanya leo ni kuwaita majini live. Leo nitawaita majini mubashara, nitawaita kwa majina yao, na majini hawa nitakaowaita, atakayekuja kwa kutambaa kama nyoka atambae mpaka kusogea karibu na runinga yake, na atakayekuja kutembea kama popo atambae, atakayekuja kama paka atatambaa, na atakayesimamia miguu miwili kama binadamu atatambaa, na yule ambaye atakayetembea kwa miguu minne atakuja mbele yangu. Lakini pia yule ambaye mwenye mabawa basi ataruka kwa mabawa hayo mpaka nitakapomaliza shughuli hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametujalia ni makhalifatullahi fil ardhi, ni khulafa'ur rashidin. Sisi ni makhalifa, viongozi, tunaitawala ardhi, na Mwenyezi Mungu ametuahidi tukimcha Allah atatupa mamlaka katika ardhi. Naye alisema inni ja'ilun fil ardi khalifa, anataka kumweka mtawala, kumfanya kiongozi katika mgongo wa ardhi. Na uongozi aliotupa, ametupa kuendesha viumbe vyote min makhluqatillah. Viumbe vyote vinamwogopa binadamu, wanyama, wadudu, majini. Na leo kama alivyokuwa Nabii Allah Suleiman, Nabii Suleimani alikuwa ni insanun, alikuwa ni mwanadamu mwenye kutoka damu, mwenye nyama, lakini pia alikuwa akitiiwa na majini na alikuwa akiwaona majini na alikuwa akiwaamrisha majini kwa lile ambalo analitaka. Nasi leo insha Allah tutatoa amri dhidi ya majini, kwa sababu leo yale mafuta makali niliyoyaelekeza, mafuta ambayo ndani yake yana mtini, yana mzaituni, mafuta yenye miski, yenye khardal, mafuta yenye laimuna, yenye asaumu, yenye mafuta ya basal, mafuta au mafuta yaliyochanganywa kafur, mafuta yaliyowekwa menthol, mafuta yaliyowekwa halititi, mafuta yaliyowekwa kibiriti upele, mafuta yaliyokuwa na sidri mkunazi, mafuta yenye mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu saumu na mafuta kamun abyadh wa kamun aswad, mafuta ambayo yana vichanganyio vingi, mafuta ambayo yanatokamana na mafuta mekundu kwa kushambulia mashetani. Vitu hivi vinadhalilisha mashetani. Lakini sasa hapo ulipo na kuomba jini kwanza nikuite leo insha Allah moja kwa moja katika darasa langu hili nitazungumza moja kwa moja na majini ambao wamewavamia watu. Na kabla sijawaita majini kutoka jiha tofauti, pande tofauti, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye umesibiwa na majini, nikutake jambo moja. Kama ni mwanaume chukua udhu, na kama ni mwanamke huko ndani ya tahara chukua udhu, lakini kama hauko tahara basi kaa hivi hivi, lakini jihifadhi. Kama unataka kwenda sali jistiri, lakini pia vaa suruali, kwa sababu hapo ulipo utavurugwa kwa kiasi. Hapo ulipo utavurugwa kwa kiasi kikubwa mno, utavurugwa kwa kiasi kikubwa mno. Nitasoma baadhi ya aya za kuwadhihirisha majini, na aya hizi nitazisoma moyoni, sitozisoma Wazi wazi, nitazisoma ndani ya moyo, na nataka niingie sasa katika shughuli ya majini. Nikishasoma aya hizi, nikishazimaliza aya hizi, nitakutaka unitizame usoni, uniangalie kwa macho yako, uniangalie vizuri sana. Alafu ukishanitizama wataanza kurupuka majini hao, alafu niwatoe live, niwape amri live ili wapate kuondoka na waache usumbufu tena katika mwili. Leo hatuna huruma na majini, washatunyonya damu vya kutosha, washatubebesha mizigo yao mingi, mizigo ambayo alladhi yanqala dhaharaka, ikaribia kuvunja mgongo wako. Lakini leo inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, uzito wote leo utakuwa ni wepesi biidhnillah. Uchawi utafunguka na mambo mengi kabisa. Nazisoma aya zangu hizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa huwal aliyyul azim. Naweka kituo sasa, nataka niingie katika kuwaita sasa majini. Ewe jini unaoitwa Ummu Subyan, kama staili yako wewe ni jini Thauban, una staili ya nyoka, basi naomba uanze kusogea na kudhihiri ukiwa kama nyoka hivyo hivyo. Na majini wengi wenye staili hiyo ni kama awashiq, ishq. Basi njoo na staili yako mpaka mbele. Nachotaka we mgonjwa, ili ujini kudhihiri kwa dakika moja, uniangalie machoni, kuna siri na haya maneno mazito. Jitahidi kuniangalia machoni mpaka pale kiwewe kitakapokushika, mpaka pale utakapopagawa. Sasa we niachie mimi, na baada ya hapo utakuwa umekaa sawa salama salimini. Naomba uanze kunitizama machoni, iko siri yake, siku nyingine nitakwambia siri yake ni nini. Anza kutizama machoni sasa, tuanze kuwahirikisha viumbe wadhalili. Tia nia moja tu, na mimi nakutilia nia. Tuko hapa mimi na wewe, tunamshtakia Allah kiumbe kilichokuwepo mwilini mwako, ili kiumbe hiki tukisambaratishe kwa haraka sana. Leo yale mafuta makali nitayaonesha live mchanganyo wake utakaoathiri wadudu hawa, lakini sitaongea na wewe, nitazungumza na wadudu wabaya hao. Kisha baada ya hapo wakiona mafuta haya wataondoka, na wewe utakuja kuyachukua kwa sababu ya kinga, ili yasiwakute mafuta haya. Sasa anza kunitizama machoni. Ummu Subiani, anza kujiandaa kuja. Ruhani, anza kujiandaa kuja. Janun, anza kujiandaa kuja. Adukhanati, anza kujiandaa kuja. Waidadat, anza kujiandaa kuja. Mahaba, ishqi, anza kujiandaa kuja. Maimuna, anza kujiandaa kuja. Jini Cheketu, anza kujiandaa kuja. Jini Kipusa, anza kujiandaa kuja. Jini Kimbunga, anza kujiandaa kuja. Jini Mweusi, jini wakubwa, jini Marid, jini Ifrit, anza kuleta ufriti wako, anza kudhihiri. Wewe ifriti, kama ni kwa mabawa, yalla, anza kuja mbele yangu. Kama ni kwa kutambaa, anza kuja mbele yangu, na kuomba ujidhihiri hapo ulipo kwa aya hizi ninazozisoma ndani ya nafsi za kukudhihirisha. Nitizame kwa macho yako makali, nitizame kwa uzuri sana. Naanza kuwaita mashaitani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhanun faqala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan qala atayna ta'i'in. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. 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 Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ewe Ifrit, ewe Maimuna, ewe Mahaba, ewe Subiani au Ummu Subiani, na majina wote na majini wote, Kaini, Mis'ar, kina Samhaji wote, majini wa Kiyahudi, majini wa Kiarabu, majini wa Kimasai, majini wa kila kabila katika kabila zenu, papo ulipo, endelea kusogea mbele, alafu nisikilize. Kitu cha mwanzo kabisa, Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuwaumba majini na binadamu isipokuwa lengo ni kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hakuna jambo jingine bali Mwenyezi Mungu amekataza mahusiano ya lazima ya mwanadamu na majini, mahusiano ya kichawi, mahusiano ya kulipizana kisasi, mahusiano ya kimapenzi. Hiyo ni zinaa wala si ndoa. Huna haki ya kumuoa binadamu wala huna haki ya kuolewa na binadamu wala huna mamlaka ya kuzaa naye, mwachie kama alivyo. Hii ni dhulma. Fattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Inna batsha rabbika la shadide, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndo jabari sab'i samawati wal ardhi mithlahun, ndo mbabe wa mbingu saba na ardhi saba. Ikiwa wewe unanguruma, ikiwa wewe unataka kupiga watu, ikiwa wewe unaona ni jabbar, basi angalau zuia maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yasikunguze. Na jambo la pili, leo nafungua miti ambayo ni mabruk. Miti hii hata uwe Ulaya, kwa pawa Mungu aliokupa utaipata harufu yake. Na mafuta haya nitayatengeneza mbele yawe shetani. Kuyatizama utaungua sana, utadhalilika sana, utapata tabu sana. So ndani yake kuna utaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naanza kufungua mafuta haya, yatizame, na mpaka nkimaliza ondoka. Na baada ya kuondoka, tambua mgonjwa huyu, nkishaanza kumwamrisha aondoke, tambua kitu kimoja muhimu sana, atatumia mafuta haya iwe kama ni kinga kwake. Nipatie sufuria hili nimuoneshe Ummu Subiani, nimuoneshe Maimuna, nimuoneshe Ashiku namna ya mafuta haya. Mbele yetu tuko na sufuria hili. Tizama vizuri ewe shetani, dawa ambazo tunakutengenezea kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mafuta ni haya, hili ni sufuria. Watin wa zaitun, tunaanza na azaiti zaitun. Tunafungua mafuta, tunaanza na azaiti zaituni kwa sababu ya kumwangamiza shetani ambaye amekuwa mkorofi siku nyingi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ismullahi a'zam. Bismillahi wa ala barakatillah. Fungua na zaiti zaituni, nipe na kifaa chengine baada ya mafuta ya zaituni, ambayo mzaituni huu Nabii Allahi Nuhu ni sehemu ambayo alipata wahai wake.
na Nabii Allahi Nuhu ni ulil azmi minar rusul. Bila shaka kwa siri ya mafuta haya ya Arhamar Rahimin, tunakuomba umwangamize, umtokomeze jini ambaye yuko mbele yangu, amemsumbua mgonjwa, anamletea kifafa. Ya Rabbi, hii ni miti yako umeitaja ndani ya kitabu chako, kitabu ambacho kimeshushwa na malaika wengi, kitabu ambacho maneno yake ni thaqil, thiqli lqurani, uzito wa Qurani ungeshushwa katika milima, milima ingeungua, milima ingesagika sagika. Ndani ya Qurani tukufu, ndani yake umeyataja mafuta haya ya Arhamar Rahimina. Sasa leo jini ambaye amefanya dhulma, ambaye ni Ummu Subiani, kwa kutoa mimba, kuua vilivyokuwa hai, na wewe umesema la taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, isiuawe nafsi ambayo imekatazwa kuuawa isipokuwa kwa haki. Kitoto kichanga tumboni, hii ni mimba ya 9, kila siku mtu anajifungua maiti. Kumbe huyu Ummu Subiani anaminya uterus, anamnyonga mtoto, mtoto anazaliwa amekindwa na kitovu, kumbe ni shari ya mdudu huyu. Anaminya uterus, mimba haziingii. Si dhulma, si uwaji, basi haki ya mwenye kuua ni kuuawa. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uzito wa mafuta haya, shetani aliofanya haya, ya Rabbi aondoke mapema. Asipoondoka, kwa baraka na uzito wa mafuta haya, tunakuomba uitoe roho yake, kwa sababu tumemchoka. Keshafanya mauaji, si mimba mbili, si mimba tatu, si watoto watatu wala wanne, kishamaliza sana. Tukiweka ndani yake mafuta mekundu, mafuta makali, mafuta ya khardal ambayo yametajwa khardalun ndani yake. Nipe mafuta mengine baada ya khardalun, hiyo ni mafuta ya nini? Nipe mafuta haya ya albasalun. Albasalun, mafuta ya basalun ni mafuta yametajwa ndani ya Qur'ani. Kitunguu maji, kitunguu maji, min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Albasal, mafuta yake ni haya, yametajwa ndani ya Suratul Baqara, sura ambayo ni sura ya pili, sura ambayo ikisomwa ndani yake jini mkorofi hakai. Ya Rabbi, kwa ajili ya uzito wa neno albasalun, mafuta makali ya kitunguu ambacho jini yoyote mbabe huogopa albasal. Kwa hiyo tunakuomba ifriti popote alipo, myeyushe, mwangamize kwa mafuta ya albasalun. Lakini ndani yake kuna mafuta makali mno. Nipe yote. Almiskun, misk imetajwa katika Suratu Ihsan, khitamuhu miskun, khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Inawekwa miski nyeusi, baadaye itawekwa miski nyekundu, baadaye itawekwa miski nyeupe. Miski zote hizi zitakuwepo katika mafuta makali kabisa ambayo shetani hapo alipo anashainia ukali wa mafuta haya ya miski. Ni lazima imefikia hatua sasa tuoneshe uwezo wa rasilimali ambazo Allah ametupa. Nipe kifaa chengine, nipe kifaa chengine ukiacha mafuta haya ya miski. Kwa hiyo zait zaitun imetajwa. Kabla hujanipa hiyo, nipe nyingine kwanza, nipe mafuta ya aina nyingine. Haya mafuta ya aina mengine, as-saum, mafuta ya as-saumu, kitunguu saumu. As-saumu Mtume ameitaja sallallahu alaihi wasallam, ni mmea ambao Mtume katuruhusu unatibu zaidi ya maradhi 40. Kitunguu saumu kinatibu mpaka moyo. Kitunguu saumu kinamlainisha yabisi ya shetani. Kitunguu saumu kina mambo mengi ndani yake. Kwa baraka ya mti huu ya Arhamar Rahimin, tunakuomba pia shetani apate athari ya mafuta makali ambayo ndani yake yako pamoja na asaumu. Baada ya kuweka asaumu, vimwage vitu vyote chini hivyo nipate kwa urahisi. Baada ya kuweka asaumu, niweke tena kafur, mafuta makali ya kafur.
Alafu uniletee vile vile mafuta ya tini, uniletee vile vile kibiriti upele, uniletee vile vile na halititi na hiyo menthol halmiti, naomba unipe yote. Naweka kafur karafu maiti. Siri yake ni kubwa mpaka kuoshewa maiti wa kibinadamu. Hii karafu maiti ni kitu chenye kusagasaga na kuponda uchawi, lakini pamoja kwa uzito wake tukikamilisha na utomvu wa menthol. Kwa ukali wa menthol ni dawa ambayo ikikaa kwenye karafu maiti muda mchache huyeyuka kuwa maji, lakini pia ni dawa ambayo inasachi uchawi katika mwili. Basi tunayawekea mafuta yetu haya vitu vingi vya sampuli hiyo. Niletee matirio yote hapa brother, ili nipate kukoroga mafuta yangu vizuri haya. Niletee vichanganyio, bado havijakolea hapa. Nataka kumuonesha shetani kitu gani nataka kumuonesha nacho. Viweke hapa juu, zote hizo chupa niwekee hapa juu, zote niwekee hapa juu. Usifungue wewe, weka tu zote hizo chupa zimelala chini hapo. Mafuta ya ndimu, ya zaituni, yote niletee. Kaniletee masaji mbili, nilikuagiza muda mrefu sana. Lete hizi mafuta yangu kwanza niwekee hapa juu. Nilikuagiza muda mrefu sana. Abdulatifu, nileteeni na lili kibiriti upele, alititi, vyote hivyo nileteeni vitu kama hivi. Leo nimuoneshe shetani mafuta yaliyokuwa makali kabisa kabisa. Leo tunamuunguza live jini ambaye siku nyingi ameleta mambo mengi kabisa. Kibiriti upele, alititi, vyote niletewe, vyote kabisa. Niletewe vitu vyote kabisa. Niletewe vitu vyote kabisa. Sasa hapo baada ya vifaa vyangu vyote hivi kuchanganywa, mafuta ya tini, mafuta ya zaituni, mafuta ya kitunguu saumu, napata mafuta makali haya, mafuta yaliyochanganywa vitu vingi karibia 9, na ukivihesabu vinaweza vikawa 13. Ni mafuta ambayo ndani yake yamewekewa mafuta mekundu ambayo nimechanganya. Ni mafuta ambayo, sikiliza ewe jini uliokuwa mbele, ni mafuta ambayo huondoa vitu vinavyotembea mwilini kwa kasi kubwa. Mgonjwa tutampatia mafuta haya, atapaka katika tundu zote za mwili na mwili mzima, na ukiwemo ndani yake wewe utapata athari, kwa sababu mafuta haya ndo yanayochanganywa hivi sasa, na baada ya mwisho wa mchanganyo yatasomewa kisomo kikali. Ila nimeleta mafuta ambayo yashachanganywa mbele yenu tayari kwa kila kitu kwa sababu ya kutumika. Sasa ewe shetani, na kuomba hivi sasa uondoke katika mwili wake, mwache asijigonge tena. Naomba uondoke sehemu mbili tu, khalas. Kwanza usiondoke katika mwili wake, isipokuwa fungua uchawi wote uliokuwepo katika mwili wake wote, na huo uchawi naomba umtapishe au utapike sasa hivi kabla hujaondoka. Lakini kama si wa kutapika, basi ufungue akienda haja uchawi wake uondoke. Lakini pia kama si wa kutoka kwa haja, hapo alipo amwagike jasho jingi, iwe ishara ya kuondoka sihiri mwilini mwake. Na wewe usitoke katika macho yake, kamata hivi sasa miguu yako, halafu uanze kutoka. Ruhusa kutoka kwa njia ya hewa mdomoni, ruhusa kutoka katika ncha za vidole, ruhusa kutoka katika ncha za miguu. Naomba umshike, ashike miguu yake, kamata miguu, ayaanza kuondoka kupitia njia ya mguu. Ondoka njia ya mguuni na uondoke kwa ustaarabu, usimwachie akajigonga kichwa chake nyuma. Walokuwepo karibu na mgonjwa wakae karibu na mgonjwa nyuma yao, asipate kujigonga. Na mgonjwa huyu ataondoka, lakini akiondoka ikawa kimya hapo, akiitwa jina lake akinyanyuka, ni ishara jini huyo ametoka. Lakini akirudi nyuma tap kwa nguvu, Yule jini ametoka afu karudi, anaona uchungu kuuachia huu mwili. Sasa ewe jini wewe, kwa chupa ya miski na siri zake na mafuta aliyokuwa mbele yako, anza kuvunjavunja uchawi, anza kukanyaga kanyaga kamba ambazo ni kifungo umefungika kiuchawi. Haya, bismillahi, tunakuamrisha kwa jina la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Allah ambaye amenyanyua mbingu pasi na nguzo, Allah ambaye amemteremshia Mtume Muhammad kitabu kitukufu, kitabu ambacho ndani yake walisomewa majini na kukiamini pale alivyosema, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Sasa kupitia maneno haya adhim, kupitia maneno haya, kama majini waliopita walimwamini Allah na akaweka promise kwamba hawatomshirikisha Allah. Na katika aya zingine, wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yajirkum min adhabin alim ya qaumana ajibu da'iya Allah ya qaumana ajibu da'iya Allah ya qaumana ajibu da'iya Allah. Naomba sasa umalizie kuondoka katika mwili, na ukitoka usitoke kimya kimya, hatutojua. Bila shaka toa salamu, bila shaka toa salamu. Na nasaha ambayo ninaokupa ewe jini wewe, si vibaya kama wewe ulikuwa si Muislamu ukasilimu, na ninakutamkisha shahada na uwe mwema. Haya, twende ashhadu alla ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. Ukishasema hivyo utakuwa ushakuwa Muislamu. Lakini pia kama ni Muislamu ulikuwa tu jini asi, umemwasi Mola wako na kushauri fanya toba, na insha Allahu kheri. Sisi pamoja na mgonjwa, kama umeondoka, tunachukua ahadi kukusamehe fi dunya wal akhirah. Lakini kama bado una ufedhuli, hautosamehewa fi dunya wal akhirah kwa dhulma ambazo unazitenda. Haya, bismillahi. Haya, toa salamu, anza kuondoka, anza kusafiri. Lakini pia usiende kumwingia binadamu yoyote wala mnyama yoyote. We nenda kaishi kwenye miti, kaishi kwenye majabali, nenda baharini ndo kwenu, alafu endelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Usitende dhulma, usitende maasi, unga kizazi chako. Mwenyezi Mungu akuongoe na akuhifadhi na asikujalie ukadhuriwa na wale wakubwa waliokutuma. Mkubwa zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe jini Ifrit, ewe Ummu Subiani, ondoka katika mwili, usimsumbue tena. Baada ya kuyamalizia, isikilize adhana hii fupi. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Haya, salamu alaikum. Bila shaka unajisikiaje mgonjwa? Usinyanyuke kwanza, tulia kidogo, usije ukapata kizunguzungu. Nazungumza na mgonjwa wa kibinadamu wa kawaida. Nafikiri uko hoi, umechoka na pengine hujui nini kiliendelea. Ni ile kabuli ndogo tu ambayo Allah ametupa ya kuwaonyesha viumbe hawa kwamba Allah si mchezo wala kitabu chake wala dawa ambazo zimesuniwa, dawa za kisuna, usifanye mchezo kabisa. Ni viumbe dhaifu, ndo maana wakalia, ndo maana ukachemka. Na hapa hata hatujawasomea Qur'ani. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na wao awaongoe.
Lakini ndugu yangu ambaye umesibiwa sasa, unaweza ukajaribu kusimama taratibu, ukakaa chini, nyosha viungo vyako sawa, nasikilizia mwili uko free, maanake majini au maradhi ya kijini hupona kwa ghafla. Kama ni kichwa lazima itakiwa kiache hapo hapo. Ukiona kimeacha upande lakini kimebakia sehemu, bado kuna kitu hakijaisha, bado kuna kitu hakijaisha. Haya, tuhakikishe tena. Ayaanza kunitizama tena usoni kwa umakini, niangalie kwa umakini. Alafu kama unasikia tafrani nitakwambia kitu. Niangalie kwa umakini mkubwa, nitizame kwa umakini, angalia macho yangu, angalia vini vya macho yangu vikutane na macho yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Niangalie sana. Kama bado umejihisi kushok kutingishika tingishika, pengine walikuwa ni wengi hawajaisha, pengine walikuwa ni wengi hawajaisha, na mimi natamani niwamalizie, lakini unajua media hizi mara nyingine zinatupiwa TikTok, kwa hiyo nikizifanya kwa urefu wengine watashindwa kuangalia, na hii itoshe, ni sehemu ndogo tu. Inshallah, kama umekaa sahali ni vizuri sana, hujakaa sahali upate chupa yako ya mafuta. Hata wewe ambaye umeshakuwa sawa, pata haya mafuta makali paka tundu zote za mwili, then paka mwili mzima. Lakini pia ni fursa yako muhimu. Tumefanya kidogo tu kama kufagia barabara. Njoo jikoni huku, njoo, tuko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam. Kupanda ndege kuja Tanzania kwa ajili ya kusafisha mwili wako ni jambo zuri sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeachia nyumani huko video za qiraat arruqya shar'iyya, zimefanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri. Kuna baadhi ya watu wakishapata dawa tu wanasikiliza vile visomo, vina power kubwa, na hata maneno machache niliyoyafanya au baadhi ya dua nilizozisoma kwa siri kupitia macho ulivyonitizama, bila shaka wewe mwenyewe umeona athari kubwa katika nafsi yako. Sikuwa nazungumza na wewe, nilikuwa nazungumza na shetani. Sasa basi, ilhiq, mimi nitakuomba fanya mambo yako yote, njoo tukutane kwa pamoja. Amini kabisa kwa uwezo wa Allah utapona majidi ambayo umezunguka sehemu nyingi sana. Wallahi kwa uwezo wa Allah utapona. Na leo wamama wawili, mmoja Mwarabu mwingine Mswahili, walinishukuru sana, wamenishukuru sana kwa sababu ya maradhi walozunguka miaka nenda miaka rudi. Alhamdulillah, leo ni siku yao ya kupona. Tena mmoja akamleta mwenzie akasema, alhamdulillah shekhe, nashukuru nimetembea sehemu nyingi. Afurahi kuniambia, lakini mimi nishaambiwa maneno haya yashansisimua mpaka nishazoea. Ni kweli watu wengi wanakuja na hali mbaya, hali taabani, wanarudi makwao wakiwa wazima. Huduma ipo inaendelea. Njoeni ndugu zanguni mpate ruqya ya uhakika kabisa iliyothibiti kabisa, isiyokuwa na ushirikina hata kidogo. Ruqya ambayo haitokukomoa, haitokukomoa kwa maana hautotajiwa mamilioni ya pesa eti ndio utibiwe. La, utatoa sadaka ambayo inapasa. Kubwa ni uzima. Angalau sisi tukipata kidogo hicho na wewe ukapata uzima, inatutosha. Lakini kazi yetu wala hatutaki kufanya kazi nyingine. Sisi kazi yetu ni kuwatibia watu ambao wamesibiwa na matatizo ya mashayatini. Inshallah, njoo, heshima yako itastirika. Ukija katika markazi yetu, kama wewe ni mwanamke, inshallah heshima yako ipo, hutotongozwa, hutotupiwa macho, utaheshimiwa, utabembelezwa, na kama uko ndani ya ndoa, ndoa yako itastirika. Hakuna uhuni ndani yake, hakuna utapeli ndani yake, Hakuna ujambazi ndani yake, bali kuna ihsan, kuna mapenzi, kuna ikramu, kuna heshima. Utaheshimiwa, utapata husni istiqbal, utapata mapokezi mazuri, utakutana na watu wazima, utakutana na wanafunzi, utakutana na vijana, na kila mmoja atakupa haki yako, utaheshimiwa. Njoo kwenye ruqya yetu, hautokutana na wagonjwa wengi mkajoin kwa pamoja mpaka kila mmoja ajue na wewe unaumwa nini. La, utafanyiwa tiba kwa private yako. Uwe nacho chochote kitu, usiwe nacho chochote kitu, utafanyiwa kwa private yako, hutofanyiwa kwa majority namna kama hiyo. Ukiwa wewe ni kiongozi wa serikalini, basi naam, utapewa heshima yako. Ukiwa huna wadhifa wowote, utapata heshima yako. Ukiwa ni tajiri, utapata heshima yako. Ukiwa ni maskini pia utapata heshima yako. Hutokuta jamu, hutokuta zihamu, hutokuta foleni kiasi ambacho utakosa matibabu, hutofikia kukaa masaa matatu manne. Kwa hiyo amini, hata ukiaga kazini, basi dakika 45 ushamaliza kufanyiwa mambo yako na ushaondoka kuelekea kibaruani. Then inatakiwa uingie reporting time, uwahi ndege yako ili isikuache. Basi njoo utapata matibabu yako na utaondoka, na matibabu yako itakuwa siku mbili tu, inshallah utakuwa mzima wa afya. Haina haja ya kuaga mwezi, kuaga wiki. Lengo utibiwe kwa muda mchache, alafu na mambo mengine yaendelee, kwa sababu nina imani we pengine ni mtumwa serikalini, ni mtumwa wa shirika kwenye kampuni fulani, kazi binafsi. Sasa hizi nazo itakiwa ziendelee, tupate huku na huku. Kwa hiyo pia vijana wetu nikiwemo na mimi mwenyewe ni watu ambao tumesha experience kuchunga nidhamu, time ya mtu, kwamba muda wako ni amana. Njoo utumie muda wako mchache na faida tele na uzima tele. Najua ukija kutibiwa utaniuliza mambo matatu. Shekhe, na hasadi sipendwi. Shekhe, haya madudu yashaondoka. Shekhe, kinga yangu ni nini? Kwa hiyo tiba utakayofanyiwa kwa chochote itakuwa ni tiba ya full. Utawasha nuru katika nafsi yako, hutokuwa na kijicho wala hasadi. Pili, matakataka yote mwilini, uchawi, majini, yote yataondoka. Tatu, utapewa alwikaya, utapewa kinga mbili, kinga ya kitabia na kinga ya kimaumbile. Kinga ya kitabia utapewa adhkar, utapewa duau masnun, utapewa duau maathur, hizi dua za kujikinga asubuhi na jioni. Lakini tiba ya kimaumbile utapewa dawa kadhaa ikiwemo mafuta makali haya. Bila shaka namba zetu zinapita katika luninga yako unayoitizama katika simu yako. Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri. Rudia mara kwa mara kusikiza darsa hizi, utafanikiwa. Baada ya hapa niseme inatosha sana. Ni kushukuruni sana kwa kutoa muda wenu na kunisikiliza. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.